Kwa maana vitu vinabadilika jinsi ulivyosema. Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa?
Wewe hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe.
Ashley Dan says, shame on you, Ramogi, for inviting a tribalist for an interview.
Well, to start with, if tribalism is speaking one's language, then Ramogi Station should never have existed. Why do you call me to a tribal show?
We didn't call you,
But
No, I'm saying why does this show exist?
you called us.
You requested us to come
No,
You requested us to come here.
here.
but why does it exist? Why does Ramogi exist?
Nimepigiwa simu saa hii na mtu wa serikali ati Rigathi Gachagua anaenda kwa TV yetu ya Ramogi. Mr. Speaker, hiyo ndio kitu imenitoa tu kwa nyumba nikuje niongelee. Mimi nataka kutoa warning kwa watu wa Ramogi TV. Mumekuwa mkitufanyia vitu mbaya mbaya na tumenyamaza.
Ruto hata aendangi kanisa kuomba, anaendanga kujipendekeza huko. Hizo makanisa zote mweke lodging na mweke bar. Juu hakuna kitu ambayo saa hii wahubiri wote wamekaa. William Ruto akiingia kwa kanisa yeye ndiye anahubiri. Anahubiri jina ya Gachagua. Shame on you. Mwachane na Gachagua. Gachagua ndiye ataokoa hii Kenya. Si William Ruto, mtu mwenye hana huruma. Wewe unakaa tu watu hawana agenda. William Ruto, wewe uko na agenda gani? Agenda gani ambayo uko nayo? Saa hii Januari tumeanza, Januari inaisha. Na ulisema kuanzia Januari tarehe 1 kila kitu mlitenga itaanza. Wapi imeanza? Shame on you. Wacha kubeba watu utoto. Ati Gachagua akisema Gachagua hana agenda, Kalonzo hana agenda, Matiang'i, we uko na agenda gani? We ulikuwa daktari ya kuku. Daktari ya kuku anaweza kuwa na agenda gani? William Ruto, wacha nikwambie, Raila ndiye amefanya umekuwa kwa hiyo kiti. Kama si baba we tulishatoka nje. Tena tulikuwa tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Pia hiyo parliament tuliingia. State House ndio ilibaki. Na huyu Raila saa hii ako chini. Ndiye amefanya ukikalia hiyo kiti. Na uoni huyu Gachagua saa hii unacherenja kama mpira. Huyo ndiye amefanya umeitwa rais. Shame on you. Uhuru Muigai wa Kenyatta alitufanyia kazi. Uhuru hakuongea kwa jina ya mtu mpaka kamaliza miaka 5. Uhuru aliongea kwa jina ya Raila wakati alikuwa anatafuta kiti ya urais tena tamu ya pili. Lakini we ni tamu moja hata bado hujamaliza Gachagua. Ukiingia choo ganyoho, ukienda kulala gapia.
This is not what we promised the people of Kenya.
Kwa maana vitu vinabadilika jinsi ulivyosema. Sasa kuna haja gani pia sisi kukuamini wewe kama mwanasiasa?
Wewe hiyo itakuwa ni Wakenya kama wataniamini, sio wewe. Wakenya wataangalia vile mimi naongea.
Ni baadhi tu ya maswali ambayo wanauliza.
Wataangalia ile facts mimi naweka kwa meza na wataona kama wataniamini. Now people keep on changing their mind. Huyu William Ruto ana shida kwa Wajaluo siku 5 akitukana Rigathi Gachagua na Wakikuyu. Alikuwa huko mwaka 9 akitukana Raila na Wajaluo. Leo anasema baba ni mtu mzuri, Wajaluo ni watu wazuri. No, wait, wacha nimalize. So umeniambia why people change their mind. Let me give you a good example.
Okay.
Today, William Ruto is in Nyanza abusing me for 5 days, saying I'm this, I'm that, making me a bogeyman and attacking my community. We are tribalist. For 9 years, he was all over the country abusing Raila Odinga, kusema ni mchawi, ni mganga, kusema Wajaluo ni ile watu ya kung'oa leri, Wajaluo ni watu ya fujo, kusema huyu Raila haendi kanisa, anakuwa na nyoka mfukoni. He was saying all those things.
Guys, let us support William Ruto as like Luos because hatutaki uongozi rudi kwa Wagikuyu, tunataka uongozi irudi kwa Wajaka. Aje sasa? Ipitie wapi? Kwa fence? Nani sahi anatembea na president? Ni Mjaka. Who is advising even the president? Bado ni Mjaka. Bado, why are you being convinced, you guys? Mbona mnaingizwanga box hivi rahisi? Mnaingizwangaje box na hizi maneno zenu? Mnanishangazanga. Ati mna support William Ruto ndio uongozi irudi kwa Luo. For example, hata sahi Raila yuko. Mnafikiria nani atakuja kuwatetea? If kama mnapiga hesabu mnaona kama mtu kama Gladys Wanga can unite people together, nataka kuambia, unaona hawa wenye wako huko kwa William Ruto, those people are in business.
They are in business. Hawakuenda huko kusupport Luos wakuwe pamoja because they are the same people. Hebu piga hesabu, niambie hii kiti itarudiaje Wajaluo and the same same Luos are being used to fight their own people. Mtu anakugonganisha na familia yako, alafu anataka kutuconvince ati akisha kupiga na familia yako kuna siku yenye atakupatia uongozi na hakutaki mema. That is the evidence is just telling you that this person do not want good for you. Nyinyi kwani akili nyinyi Wajaka akili mlikuwa mmeuza wapi? Mmeuzanga hizo akili zenu wapi tu mrudishe huko, mrudishwe pesa zenu? I don't understand and I don't even get it. Mwenye okay, when Uhuru Kenyatta was a president, William Ruto alikuwa deputy. Sasa ni William Ruto ni president, deputy bado ni the same, ni Mgikuyu. How are you even being confused? Unajua angekuwa Kindiki angekuwa Mjaka mngesema hiyo uongozi tunataka tu akitoka achie Kindiki. Mimi sahii niko kiongozi, niko na mtu wangu ama PA wangu, nitataenda kutafuta je mtu wa nje niachie huyu mwenye tumeka na yeye anajua hadi siri zangu. Anza kuhesabu hizo akili zako. Hebu like start tweeting. Start tweeting. Somebody is using your people to fight your own people. And kwa sababu pia na wewe unapenda tumbo yako, utaki mazuri kwa wengine, unataka tu benefit kikwako, and you are just taking that money because, and you are being convinced. And the same people like Babu Owino wenye hata wanaweza kuwa kiongozi, they can even rule the people, are the same people mwenye mna fight. Hata tuseme huyo William Ruto alikuwa anataka kupatia Mjaluo president, atapatia nani? People like Orengo, people like sijui kina Anyang' Nyong'o, sijui people akina nani, these big big leaders. Alafu kitu yenye huniudhi, unapata mtu kama ule Kaluma mwenye mtu hata hizi tafuna miwa, ati pia anatumika kugonga Babu. And the way they are young, they have to call themselves like brothers. Wanga pale anafaa kuita Babu aje kama hata mtoto wangu, sata sister, mtoto wangu, I want you to get me. Nyinyi ndio mnatumika kugonga watu wenu. Alafu unataka kuniconvince huyu jamaa atakuja kuwapea kiti. Atawaambia hee, mimi nilikuwa biashara na nyinyi. Nyinyi vizuri mnajua venye hii uongozi ya Ruto imekuwa kama Raila alikuwa. They never be friends. Mara wamekosana, mara Raila ameenda State House amepewa pesa, sijui mara Raila amepewa nusu mkate, tumekasirika huko ati tukaita Raila majina zote, dakika kidogo sijui nini. Like even Raila atasema sasa kama mtu wao hakuwa anatakanga nipumue, lazima tu nimpe kitu, mbona tufichane? Atasema mimi hii kitu hao watu wameninyanyasa sana, mimi siwezi rudisha hii kitu kwa wenye wamenini. You are just being used to cross the bridge. Na kama akishamaliza ku cross the bridge na aende home, you will be forgotten like nonsense. Use those your fucking bitch. Use those your fucking bitch mind kufikiria mjue ni nini. This is the right opportunity mnafaa kutumia. You as Luos mnasema President William Ruto enyewe tunataka Luos kwa kuja together. Sasa mngekuwa mmesha ona mmeenda kumkagawa machungwa katikati. Raila amekufa akawacha watu sijui wengine wanakaaje, mmeenda mkapasua machungwa katikati. Sasa mmeacha mtu mwenye you have now left the enemy akunywe supu, nyinyi mking'ang'ana machunga hii side na machunga hii side. What is not happening? Na mkiwaambia ukweli mnatatafuta mtu abduct. Guys, wake up from your silly dreams. Uongozi hizi rudi kwa Wajaka juu hakuna mtu yenye atakuja kuwatetea huko ndani. The same people yenye mnapiga hapa nje au viongozi wenye mnapiga wenye hamtaki ndio maybe watakuja kwa kiongozi wenye watawezana na huyu jamaa. Lakini zile vitu yenye zimeenda pale zimeenda juu ya tumbo. Nimesema kujeni mnimeze, wameenda huko juu ya tumbo na juu ya biashara, hakuna kitu ingine. Wake up from your silly dreams.
Hii TV tunahama sisi wote. Mtu yoyote atawatch Ramogi, Raila akuroge, ukufe usiamuke kesho. Hakuna venye mnaweza tuletea adui yetu. Na hiyo Ramogi hata hatutaki mtu yoyote mwenye anawatch Ramogi. Na kwanza mmeharibu biashara yote Kenya. Mtu yoyote ukikama una watchingi TV kwa hoteli, leo usikule kwa hiyo hoteli. Wacha huo mtu hoteli akule chakula yake peke yake. Mali Ramogi tumehama. Ramogi, hakuna venye mnaweza leta Rigathi Gachagua kwa TV. Kuuza Rigathi Gachagua Nyanza ni ngumu kama kuuza nyama ya nguruwe kwa mosque. Nani amewaambia mpeleke Rigathi Gachagua kwa Ramogi? Hatutaki kuona hiyo sura ya hiyo mtu. Hatutaki kuona sura ya hiyo watu. Hiyo sura ile hatutaki. Itastua watoto wetu for another 100 years. Hatutaki hiyo sura hapo. Mkileta Ramogi, Mkileta Rigathi Gachagua kuanzia kesho tuna resist hiyo radio. Hiyo TV pelekwe Mount Kenya. Hatutaki hiyo TV. Tulisema radio Ramogi TV ni ya Raila Amolo Odinga peke yake na Oburu Odinga youth leader.
Na nikuulize, chukua hii swali.
Hiyo tu peke yake.
Chukua hii swali.
Yes.
Ramogi wanaongea Kiswahili ama wanaongea Kijaluo?
Wanaongea Kijaluo.
So Gachagua aenda kuongea Kiswahili ama Kijaluo?
Anaenda kuongea Kiswahili.
Makosa.
Makosa. Namalizia nikisema hivi. Ramogi, mjaribu kupeleka hiyo watu hapo, mtajua kuumbwa nini.